Una huyu hapa ana timu huyu. Huyu kweli ana timu huyu? Hebu aseme leo ana timu. Timu wanarukaruka.
Kapteni.
Kwa hiyo unaona ile, tulia basi kwanza, muhindi wa Simba mbovu, tulia.
Wachezaji wanakimbia kimbia tu. Mtu kaweka bleach. Bleach haina maana ile.
Tulia kwanza basi, mbona hasira nyingi?
Timu hawana.
Kwani ngoja kwanza, tulia kwanza basi, tulia.
Sasa Kizinga, ngoja. Kizinga, ngoja nikwambie.
Ngoja tuone. Wewe si umeniita?
We nisubiri niongee. Na kuomba msimguse kocha wenu.
Sasa tulia hapo hapo.
Kocha wenu msimguse.
Kwani alikwambia tunamgusa nani?
Nyie wachezaji timu hamna.
Ngoja sasa hapo hapo. Tulia basi.
Maana mnakimbilia kwa kocha nie.
Muhindi wa Simba mbovu. Kwa hiyo Yanga unaiona mbovu.
Mbovu 100%.
Wewe uliifunga?
Sasa mimi wewe unanifunga kutokana na sababu, ngoja wewe sikiliza, wewe unanifunga
Geuka huku uangalie huku. Wewe uliifunga?
Pigane.
kutokana na sababu ya mchawa wenu ambaye yuko kwetu, ndio hapo mnatufunga.
Chawa wetu ambaye yuko kwenu.
Ndio manake.
Huyo chawa alifunga goli ngapi?
Sasa yeye ndio anasababisha, kwa nini tufungwe na nie tu?
Kwa hiyo ngoja asubiri basi kwanza.
Unajua tuende kwa data.
Ngoja tuende basi.
Tuende kwa data. Tuende kwa data.
Muhindi, niachie kwanza mimi.
Ngoja tuende. Wewe nisikilize.
Twende, utawapoteza.
Wewe niachie mimi.
Ujue kuna watu wanatufuatilia. Si ndio?
Wewe niachie mimi.
Utawapoteza. Twende taratibu.
Mimi nataka
Dar es Salaam Young Africans tunamfunga Simba mara 6 mfululizo. Sawa? Anayefunga goli Maxi Mpia Nzengeli, anafunga goli Pacome, anafunga goli Mzize, anafunga goli tena Pacome, umeelewa? Anafunga Sikia Zizi Stefano, anafunga Joseph Gwede, umeelewa? Hao wote wanaifunga Simba mara 6 mfululizo. Simba anafungwa. Anakuja kufunga Kevin Kijiri.
unajua yani
Tulia kwanza. Sasa katika mechi ya mwisho ambayo anafunga goli Pacome Zouzoua, pasi imetoka kwa golikipa Pinpin Kamara, anairudisha kwa kutaka kuokoa.
sasa hayo bana yote tunayajua.
Tulia basi kwanza.
Leo tuongee pointi.
We bwana, we tulia.
Umesikia, tuongee pointi.
Umenelewa? Nisikilize basi kwa utanipoteza. Umenelewa? Wakati Pinpin Kamara anarudisha mpira kwa Pacome Zouzoua, Pacome anafunga. Hebu niambie huyo chawa aliyerudisha mpira ni nani? Pinpin Kamara au huyo mnayemsema wenu chawa wenu?
Mimi nasema hivi,
Unajua watu wanafuatilia mpira wenye akili.
hebu ngojea nikujibu.
Watu wenye akili.
Ngoja nikujibu.
Mimi tuulizane mimi na wewe swali moja.
Mimi nikujibu. Mimi nimjibu, sema niuliza. Mimi nimesema kwamba sisi na ndiye mmekiri pia na msemaji wenu amekiri pia kwamba kuna mtu chawa wenu tunaye. Si unanielewa? Leo Kizinga, ngoja, Kizinga, ngoja Kizinga nikuulize swala moja.
Kumbe Ali bana ana wafuasi wanaomfuata kwenye hiyo sekta. Tuendelee. Sisi tunaye.
Ngoja hebu nisikilize.
Tunaye.
Kizinga, ngoja sasa ndugu yangu nisikilize.
Yule anaitwa Jesusi. Ndio nakusikiliza.
Leo ukiri kwamba Simba mashindano ya kimataifa mwaka jana ilifika mpaka fainali. Kweli sio kweli?
Mwaka jana?
Imefika mpaka fainali ya CAF. Kweli sio kweli?
Kweli.
Okay. Wakati mimi nacheza na wewe mechi ya mwisho tulitofautiana pointi ngapi?
4.
Moja. Moja. Ndio imetoka wapi nawe bana?
Sawa.
Ndio maana wanakuambia wewe hujui mpira wewe.
Ngoja sasa.
Ngoja sasa nimalize.
Ngoja.
Ngoja nimalize.
Ngoja.
Sasa ngojea sasa bana, mbona mimi sijamaliza?
Bingwa sasa tulia basi, usinipeleke. Subiri kwanza, wewe usinipeleke peleke resi. Ngoja.
Sasa mimi nimalize utaongea.
Subiri kwanza. Bingwa alikuwa alimaliza na pointi ngapi?
Tofauti ya pointi 4.
Sasa mimi nimesema nini?
Ulisema, nilikwambia kabla ya kucheza na nie.
Umekunywa? Sasa ungesema kabla.
Nimeongea hivyo kabla hujanielewa.
Aendelea.
Niliongea kwamba kabla.
Sasa nilivyosema pointi 4 mbona umekataa?
Nilikataa, nilikwambia kabla.
Mbona mnazozana? Mimi swali langu lilikuwa moja tu.
Ngoja nimalize mwandishi, ngoja nimalize.
Huyu tatizo atoi nafasi.
Ngoja nimalize. Tofauti ya sisi na wao pointi ilikuwa moja kabla ya kukutana nao.
Shusha mkono kwanza.
Sawa, lakini tukaja kufungwa nao utopolo kutokana na chawa lao kuwa na sisi. Kwa hiyo utakiri kwamba ukiri kabisa kwamba Simba ni klabu bora,
Ubora wake ni nini?
haikuingia fainali ya kafu.
Ndio ubora huo.
Sikiliza, ngojea sasa, ngojea wewe usongee ya nyuma bana, tunaongea sasa hivi.
Hiyo finali Yanga kuingia. Wewe au unaongea mbele?
Hem, tuongele, mimi nataka tuongee kitu kimoja tu cha leo.
Sasa si ndio ya sasa Kizinga. Haya, alafu nimuulize swala moja.
Baada ya mchezo ulivyomalizika. Subiri kwanza Muhindi.
Hebu ngoja nimuulize swala moja. Ngojea. Wewe wachezaji wa Simba kwa nini unawanyemelea sana?
Wachezaji?
Wa Simba.
Na wafanyaje?
Kwa nini unawanyemelea sana?
Anayewanyemelea nani?
Wachezaji wangapi umewatoa Simba wamekuja kwako? Nijibu hapo swala.
Yaani mimi kumchukua mchezaji kutoka kwako, yaani ndio issue ambayo una doubt.
Sasa nakuuliza.
Yaani subiri basi kwanza, subiri kwanza. Wewe una mke mzuri, umeshindwa kumhudumia, watu wasipite naye. Mwenye fedha asipite naye. Eti mwandishi, sema ukweli. Wewe una mke mzuri, umeshindwa kumhudumia,
Alafu haya,
Mimi nataka kuuliza kitu.
watu wasipite naye. Wewe mtu ushindwe kumhudumia.
alafu unamfanya nini?
Sina mchukua.
Umemchukua alafu anafanya nini?
Wewe hata akienda kukaa kwenye benchi wewe inakuhusu nini?
Alafu anafanya nini? Basi ndio hiyo.
Ndio hiyo nini?
Mimi nataka tuulize kitu kimoja.
Kwamba timu yako haiko bora, Simba ni bora.
Mara ya mwisho huyu mzee Mwarabu,
Tulia.
Mwindi bana, mimi sio Mwarabu.
Mwindi
Huyu ni Muhindi wa Simba mbovu.
Mwindi wa Simba alisema ya kwamba anawaombea kila laheri mnakokwenda kucheza.
Nashangaa leo sijui kanywa vitu gani leo.
Ila anashangaa mmeenda kucheza kitu ambacho hakieleweki kule.
Ndio imetuma.
Sawa. Sasa sikiliza nikwambie, acha unafiki wewe, imekuuma nini bwana wewe?
Sio imeniuma, una timu.
Wewe imekuuma nini?
Wewe usicheze.
Hiyo timu wewe uliifunga.
Wewe michuano ya kimataifa usishiriki.
Sasa nataka tulia basi kwanza.
Unatuletea aibu taifa la Tanzania.
Nakwambiaje? Mimi nakwambia hivi. Wewe Muhindi, subiri basi kwanza.
Unamletea aibu Mama Samia.
Hebu sikiliza basi kwanza. Nakwambia hivi. Kama mimi Yanga nisipoitoa Silver Striker kwenye uwanja wa ardhi ya Benjamin Mkapa, nisipotoa Silver Striker Benjamin Mkapa, Muhindi, najua Wahindi mnapenda kula pilipili sana. Sawa? Mimi nakununulia pilipili gunia zima. Peleka kwa Wahindi wenzako huko.
Bana, hifadhi hayo. Hifadhi hayo.
Pilipili gunia zima mimi namnunulia huyo hapa Kanjubai. Mimi sina kwambia nisipomtoa Silver Striker. Mimi nakwambia hivi, sio engineer huyo hapa, rais wa virabu vyote barani Afrika.
Labda kama sio huyo.
Tumekwenda kushuhudia pila la kinyasa pale Malawi.
Leo umeshindwa nini kupata?
Tutakwenda kushuhudia pila FIFA pale Benjamin Mkapa.
Kwa mpira gani Kizinga?
Mimi nawatoa bwana. Wewe kutoa wewe.
Unajua ongea kimpira kidogo.
Wewe umenifunga.
Kwa mpira gani?
Wewe.
Wewe usishikilie mimi kukufunga. Leo umecheza kwa mpira gani unakuja kumfunga tena hapo? Kwa mpira gani?
Sasa mfano
Mpira unashindwa kukaa mguuni.
Leo amekosekana nani, mchezaji gani ambaye amekosekana ndani ya Yanga Africa leo?
Mpira unashindwa kukaa ndugu yangu.
kukosekana kivipi?
Ambaye hajacheza, ambaye ameshindwa, mkashindwa kupata matokeo.
Hakuna mchezaji ambaye hajacheza tukashindwa kupata matokeo. Wachezaji wote ni wa Dar es Salaam Young Africans. Kuna wachezaji wana injury. Yanga ina kikosi kipana, sio kama Makoro ambayo mpaka sasa hivi goalkeeper wao namba 1 hayupo. Ni tia maji tia maji anadaka yule ambaye wamepiga hapa na kwa Mwamposa kamba. Umeelewa? Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja. Sisi tunakwenda kucheza Benjamin Mkapa na imani yangu kubwa, na niwaambie wana Yanga wote, wala msifadhaike, msijisikia unyonge, msisikilize maneno ya watu waliofeli.
Kwamba tunatolewa. Kwamba tunatolewa. Yaani anataka kusema kwamba tunatolewa, ndio ujumbe wake.
Hivi subiri kwanza, mtangazaji, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi jiulize swali kwa mtu mwenye akili zako. Yaani koro kama huyu aje nishauri mimi, mtu ambaye mara 6 mfululizo kama mwembe wa uani najitapia, wewe unanishauri nini? Kwa mfano
Kizinga, mbona tunarudi nyuma?
unanishauri nini? Nakuuliza.
Wewe umenifunga mara 6 nakubali.
Bwana, mimi nataka nimalize kitu kimoja tu kwa
Mbona mimi nakubali? Lakini mimi naongelea kimataifa.
Achana na kimataifa, wewe unatetea ugali wako.
Wewe unaona sasa? Unaona sasa mwandishi?
Kwani mimi
Mwandishi labda unisaidie. Unisaidie labda kitu.
akusaidia nini?
Subiri. Mwandishi, mashindano gani makubwa ya kimataifa au ya ndani ya ligi kuu? Naomba uwe unijibu sahihi.
Klabu bingwa anakujibu mimi.
Ngojea. Naomba unijibu kwako mwandishi.
Bana mjibu.
mashindano makubwa,
Sasa kimataifa.
Ni yapi?
klabu bingwa.
Si klabu bingwa au sio?
Yapo jibu.
Angoja.
Si ndio jibu yapo.
Tulia basi, twende taratibu. Amekuuliza katika michuano ya kimataifa. Ni michuano ipi mikubwa?
Mikubwa.
Michuano mikubwa ni klabu bingwa, si ndio? Klabu bingwa unazungumzia Dar es Salaam Young Africans msimu huu kwamba ndio timu pekee ambaye imefanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa kwa msimu ulioisha, si ndio? Kwenye michuano mikubwa barani Afrika, Yanga ndio imefika kwenye hatua ya makundi klabu, wakati huyu akishika nafasi ya tatu, yeye na wenzake wote waliofeli wakaenda kucheza michuano ya shirikisho. Nafasi ya tatu kwenye ligi, umeshindwa hata na Azam, unakwenda mbele, kifua mbele, kimejaa kasusu, unakwenda kutulia kwanza, unakwenda kututambia.
Kizinga ni hamjacheza shirikisho.
Sawa? Huko ulikocheza wewe.
Unajua sisi, unajua hujimjibu swala ambayo mimi nimekuuliza.
Ila
Wewe ngoja, michuano, tulia kwanza.
Wewe unajua usirukeruke.
Wewe umesema michuano mikubwa.
Wewe unarukaruka.
Umesema michuano mikubwa. Ni tulia kwanza.
Yaani tofauti, yaani hadhi tunaongea.
Subiri kwanza. Subiri basi. Si ndio ngoja, tulia kwanza Muhindi basi.
Wewe tatizo unarukaruka.
Michuano mikubwa na klabu bingwa, si ndio?
Ujani sio hivyo, unaona, unamwona?
Kwa sio michuano mikubwa sio klabu bingwa.
Hanielewi swala langu. Nimekuuliza hivi, hebu nisikilize. Kwamba katika mashindano makubwa ya Afrika ya CAF ni makubwa, ngojea, ni makubwa au ligi ya ndani ya ligi kuu ni kubwa?
Kwa ngazi ya vilabu.
Ndio swala ambalo nimeuliza mimi.
Haya, michuano ya kafu ndo mikubwa.
Basi jibu yake si wewe anakupa.
Sawa, ngazi tutajenga ngazi ya michuano.
Si jibu umeshapata?
Sikiliza, huyu anakwepa.
Okay, mashindano ya kimataifa.
Mimi nataka
Akubali.
Ngoja sasa,
nimalize mimi.
Sio
ngoja mimi mwandishi usimalize. Mashindano ya kimataifa.
Huyu king'ang'anizi utafikia ananifungaga kweli
Simba imefika robo finali mara ngapi na wao wamefika mara ngapi?
Kwani mimi nataka kuuliza kitu hapo hapo kwenye robo finali.
Anijibu. Anijibu.
Hapo hapo kwenye robo finali. Kwani nyinyi kucheza robo finali nyingi ndio mnachukua makombe ama ndio mnaweka? Kuna historia ya timu imeingia robo finali mara nyingi. Kwa kuna historia namna hii.
Sikiliza mwandishi. Kucheza mashindano sio lazima uchukue kombe, lakini unapanga ni status umefika wapi, status yako iko wapi, ndio unachoangaliwa.
Wewe ngoja.
Ukishiriki sio kwamba unashiriki mashindano kwa kuchukua kombe basi timu zote zingechukua kombe.
Subiri. Bana mwandishi, nataka tumuulize muhindi wa Simba. Wakati umeanza kuwa unakwenda hatua ya robo, makundi, umekwenda wapi kimataifa? Hatua yako ya mwisho kutoka kwenye kimataifa kuleta zawadi mbele ya wanachama wako na mashabiki.
Alafu haya
Tulia kwanza basi. Unawaletea kwamba jamani, nilichokwenda nikakipata FIFA na nini nikakipata kafu. Hichi hapa nimewaletea. Kati ya wewe na huyo aliyechelewa kuanza michuano, ni nani aliyekuwa wa kwanza kuleta kitu mbele ya mashabiki wao? Ni nani?
mwandishi, alafu niulize swala moja.
Ninakuuliza mimi.
Ngoja.
Asikuulize, nijibu mimi.
Ngoja. Katika mashindano ya kimataifa hao walibebwa na nani?
Mwambie anijibu. Bana, amekula pilipili nini? Swali linasema wewe umewaletea nini watu wako? Swali, ngoja nimsaidie kitu kimoja.
Kuleta si nimeingia fainali?
Subiri kwanza, subiri.
Muda nao pia unatupa mkono.
Nisikilize,
Wewe nijibu hicho
Mimi nataka
namaliza. Tulia kwanza.
nilichokuuliza.
Mimi
Unaona
nimalize na
namaliza.
hataki kunijibu.
Nachomwambia ni kwamba Simba ameshiriki michuano sana, sawa?
Mwandishi hataki kunijibu.
Lakini kwenye michuano ya kombe la shirikisho Simba aliondolewa katika michuano hiyo na kupigwa adhabu kali sana pale nchini South Africa dhidi ya Orlando Pirates. Umeelewa? Lakini Dar es Salaam Young Africans alifika hatua ya fainali na kulikosa kombe kwa sababu za kikanuni na sheria. Lakini Dar es Salaam Young Africans ndio timu ya kwanza kuleta medali kutoka kule nje ya nchi kuleta hapa.
Sasa anachongea nini mwandishi?
Wewe umenielewa? Wewe nisikilize, hebu tulia basi kwanza.
Hebu niambie anachongea.
Wewe ni juzi tu umekwenda Zanzibar pale.
Yaani hana point ya kuongea, unajua Kizinga.
Nacho kuuliza mimi, wewe unasema, yani wewe una utofauti wa chizi aliyekwenda umbali mrefu kurudi na makopo. Wewe umekuja na makopo juzi.
Kizinga tuwe wazalendo wakati timu zetu ziko mashindano ya kimataifa. Unajua mwandishi, mimi huwa kila siku naongea kwamba kuna klabu moja ambayo ndo inadhalilisha Tanzania, ambayo inadhalilisha nchi ya Tanzania ni Utopolo. Unajua hii timu, mimi nasema hivi, afadhali mashindano ya kimataifa wajitoe, sio hadhi yao. Wanaidhalilisha nchi ya Tanzania, sio hadhi yao mwandishi. Wanatuletea aibu, wanamletea aibu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anakuza michezo. Ni aibu.
wewe juzi si ndio ulikuwa ukiwapongeza Young Africa?
Mimi niliwapongeza katika uongozi wa Engineer Hersi, lakini klabu sijaipongeza. Nilikuwa naiombea ipate ushindi, ndio hicho nilichokuwa naiombea kama taifa, lakini wanatudhalilisha mwandishi. Mimi nasema Yanga afadhali wasicheze, hao Utopolo wasicheze. Unajua mwandishi, mpira wa leo walioucheza ni mpira wa hovyo, ni mpira wa kurukuruka tu, mpira wa kurukaruka basi, hamna walichocheza. Wao wanadai wana mchezaji Pacome Bleach. Sasa nikuambie, ulimwona yule Bleach ambaye alikuwa mchezaji wa nani, Silver Striker? Yule ndo mchezaji yani ndio sahihi kuweka Bleach, sio Pacome. Alikuwa anarukaruka tu pale. Unajua leo hao
Kuna mchezaji nyewe mmemwona anafaa kucheza Simba?
kwa mechi moja siwezi kujaji. Kwa mechi moja siwezi kusema kwamba huyu mchezaji mzuri. Lakini mwandishi, hao tunavyowajua nyuma mwiko, mchezo waliocheza leo, yani walikuwa nakimbia kimbia tu hawaeleweki. Mpira unakuja mguni wanaupoteza. Mpira unakuja mguni wanaupoteza. Sasa ni aibu kwa taifa la Tanzania. Mimi huwa kila siku naongea kwamba jamani, na leo asubuhi kuna clip niliongea Kwamba jamani, tuwakilisheni vizuri nchi, msituletee aibu. Sasa wanaleta aibu, ndio hiyo
Young Africans
ndio wametuletea aibu taifa la Tanzania. Ndio maana nasema hao wasishiriki, hawana uwezo wa kimataifa. Wajifunze bado kuendelea kujifunza kwa Simba, waendelee bado kujifunza, bado hawajafika ile kiwango cha kucheza michuano ya kimataifa.
Kuna namna nyinyi
Waendelee kujifunza kwa mnyama
ipo namna mnaiona Simba mnawafundisha Young Africans.
sana. Unafikiri mwandishi, leo Yanga kushiriki michuano ya kimataifa 2018 alibeba una nani? Sisi tulikuwa mabingwa, lakini pointi zetu zilikuwa nyingi, ndo tulifanyikisha Tanzania iwakilishwe na timu 4, ndo tumewabeba. Lakini hawabebeki hao, wanatuletea aibu. Hao watu hawabebeki, yani hawabebeki kabisa. Yani mashindano ya kimataifa, unajua tatizo, michuano wanaocheza ni ya ndani, wanacheza na figisu zao, wana mtu wao mchawa wao ambao yuko kwetu, ndio maana sisi tuna perform tunashindwa.
Kuna chao wao yuko.
Kuna chawa wao ambaye tunaye, na wao wenyewe wanakiri kwamba kuna chawa wetu yuko kwetu, wanakiri, msemaji wao wanakiri. Ndio maana wanakuwa wanachukua ubingwa wa ndani hapo. Lakini kwa nini kimataifa? Sisi tunataka kimataifa, upeperushe bendera ya nchi vizuri. Kushinda michuano ya ligi kuu haina manani, haina thamani. Sisi tunataka utuonyeshe katika mashindano ya kimataifa kwamba una standard gani, lakini sio ligi kuu. Ligi kuu haina thamani. Ligi kuu haina thamani.
Ligi kuu si ndio inakupa tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa.
Sasa unapewa tiketi unachofanya nini? Unapewa tiketi unachofanya nini?
Kwani Yanga wameondolewa?
Sasa mimi nakwambia wanaondolewa. Mimi nakwambia wanaondolewa. Utopolo wanaondolewa. Ile timu bwana wamecheza mpira leo mwandishi. Tuwe wa kweli, tusiwe wanafiki. Ndio maana nasema waache tu kushiriki mashindano ya wao wache wao wanachukua ubingwa wa ndani, tunawaachia. Lakini uwezo wa kucheza michuano ya kimataifa hawana. Ndio.
Uwezo?
Hawana. Yaani wenyewe waamue tu wasicheze, wajitoe. Wao tunawaachia ubingwa wa ndani hapa, tunawaachia.
Kwani kuna mapungufu yapi ambayo umeyaona Young Africans wameyafanya kile?
We mwandishi, ukuona mpira ule ucheza, alafu unasema wana timu, alafu unasema ni mabingwa wa Tanzania kweli hao?
Sasa ni mabingwa, kwani tunaogopa?
Sasa kwa mpira huo, ndio maana nasema mwandishi, mpira wa ndani wanashindwa kwa figisu zao. Narudia kwamba tunafungwa na Yanga kutokana na uchawa ambao tunao pale wa Yanga. Lakini Yanga hawana uwezo wa kutufunga sisi mwandishi. Hawana timu,
Young Africans wamecheza lakini pia wametengeneza baadhi ya nafasi, ila wameshindwa kuzitumia nafasi walizokuwa wakizitengeneza kuwa magoli. Shida ya Young Africans katika eneo zima la ushambuliaji pengine labda ni mapungufu madogo madogo ya baadhi ya wachezaji, ama ni umakini kwenye swala zima la kumalizia nafasi ambazo zinatengenezwa ndani ya Young Africans kwenye safu la ushambuliaji.
hawana wachezaji, wote wazee pale. Wao wanamtegemea huyu Pacome. Pacome naye kachoka. Unajua mwandishi, na watumia ujumbe watani wangu kwamba wasimsakame Folz kabisa. Folz wamwache. Folz hana makosa, timu hawana wachezaji. Yaani wasimlaumu Folz kabisa. Wasije wakae wanamlaumu Folz. Folz hana makosa. Folz hana makosa.
Kosa yako wapi?
Timu hawana, wachezaji hawana.
Si wale wachezaji wakina Pacome Zouzoua, wakina Max Nzengeli. Wachezaji gani ambao
Wazee tayari hao wamechoka. Hao tayari wazee wamechoka. Walikuwa wanakimbia kimbia tu leo. Mpira unakuja anashindwa kuweka mguni huyu mchezaji. Ndio maana nasema wanatuletea aibu. Na mimi narudia, wasimguse Folz. Folz ni kocha mzuri, awe nao, aendelee nao, atambe nao.
mbona kama mnawachuza
Sio mimi nakwambia kweli, Folz aendelee, asiondoke. Au nimtumie kwa Kiingereza Folz? Nimwambie salamu.
Salamu.
Coach Folz, I'm a Simba fan. I want you Shouldn't leave the club of Yanga, and you are not eligible, and you are not eligible to be sacked. You are not eligible to be sacked. You be in your club, you are a very good coach, and you continue to be a Young Africans coach. You continue to be a Young Africans coach. You are an excellent coach.
It's an excellent
The problem is the team, the players you don't have. The players' performance is totally poor.
performance of Young Africans is very poor.
Totally, totally poor. Yeah, they don't have a team.
Mwarabu.
So I request you, you don't leave Young Africans.
The performance is very totally poor.
Totally poor. Totally poor.
Why you say totally poor?
Because you saw the way they played today. Eh? There is no formation. Eh? The coach is, I repeat, the coach is very good. And he teaches the players on the pitch, training pitch, but they don't perform the way he wants they should play.
Which player do you think on the game of today play belong?
All players, all players, all players. That's why they were beaten today.
They show poor performance.
You know, I just said that they shouldn't participate in international matches. They should be get removed from this tournament.
Una ujumbe gani wa kumwambia Engineer Hersi Said baada ya kwa matokeo haya?
Hersi Saidi, mwandishi, kama nilivyomsifia kwamba ni kiongozi mzuri, lakini yeye hachezi mpira uwanjani. Yeye hachezi mpira uwanjani. Mwandishi, mimi siwezi kumlaumu leo Engineer Hersi kwa sababu yeye amesajili timu, lakini timu haina performance. Labda kwa usajili amefeli. Kwa upande wa usajili niseme amefeli, kwa sababu hamna pale Boyeli yule Boyeli. Mwandishi, wewe pia uliangalia mpira, angalia alivyocheza, anaanguka anguka tu, striker anaanguka anguka tu uwanjani. Sasa striker gani huyo?
Andrew Boyeli.
So striker. Sasa tunataka striker kama Mukwala, striker kama Selemani Mwalimu, ndio hao ndio striker.
Eh? Hao ndio mastreka.
Ndio maana nakwambia
Kesho mnacheza lakini.
kesho kwa uwezo wa Mungu, umesikia? Kesho kwa uwezo wa Mungu, kesho kwa uwezo wa Mungu tutashinda inshallah, kwa sababu kikosi tunacho, kocha tunaye. Sasa huyu kocha wao, mwandishi, kocha wao muda wote kanuna, hata wachezaji mpaka wanamuogopa, kucheka hajui, muda wote kanuna huyu.